Achana na matokeo ambayo mchezo wa leo imeweza kutokea, matukio kadhaa yaliyojitokeza ndani na nje ya uwanja. Kiwango bora cha Simba dhidi ya Sevilla Hispania ni ishara tosha ya ubora wa mabingwa hao wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu. Karibu sana kuweza kufahamu kwa kina kuhusiana na kile ambacho nimekilenga kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Kevin Novati, nikwambie karibu sana mwezi mtukufu wa Ramadhan, nikwambie assalamu alaikum, karibu sana nikufahamishe kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujitokeza, ikiwa ni pamoja na John Raphael Bocco kuibuka mchezaji bora wa mchezo dhidi ya Sevilla na Simba, ambako ameibuka kuwa mchezaji bora na kupewa tuzo ya mchezaji bora wa mchezo huo, ambako ni moja kati ya heshima ambayo ameipokea akiwa kama mchezaji wa Kitanzania, lakini pia mchezaji wa mchezo huu wa leo. Kumbuka kwamba mabao ya washambuliaji John Raphael Bocco, Meddie Kagere ameshindwa kuisaidia Simba kwa kukwepa kipigo cha magoli 5-4 kutoka kwa Sevilla katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa uliofanyika kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo uliodhaminiwa na SportPesa, mabingwa Tanzania bara Simba ilianza kwa kishindo kwa kufumania nyavu kwa kwenda mapumziko ikiwa mbele ya goli 3-1, lakini hadi ilibadilika baada ya mabadiliko ya kipindi cha pili na kuacha Wahispania hao wakisawazisha na kushinda goli 5-4. Achana na matokeo ya mchezo huo, matukio kadhaa yaliyotokeza ndani ya nje ya uwanja. Kiwango bora cha Simba dhidi ya Sevilla Hispania ni ishara tosha ya ubora wa ubingwa wa mabingwa hao wa Tanzania bara. Licha ya kufungwa goli 5-4, Simba imeonyesha kiwango bora, hasa nahodha John Raphael Bocco ambaye alifanya kazi nzuri katika eneo la ushambuliaji pamoja na muda mfupi uliopita kujiandaa na mchezo huo. Uchovu walionao baada ya kucheza mechi nyingi mfululizo kwenye ligi, lakini Simba imethibitisha kuwa wamejiandaa vizuri na mechi hiyo ya kimataifa ya kirafiki na kuwakosea kuwapa nafasi ya kupambana Sevilla ambayo mabingwa wa kihistoria wa mashindano ya Europa League. Lakini soka la kasi, pasi fupi na uharaka wa wachezaji wa Simba katika kufanya uamuzi pindi wawapo na mpira vilitosha kutikisa Sevilla katika mchezo huo, ambao tofauti na matarajio ya wengi kuwa timu hiyo ingekutana na urahisi katika mchezo huo. Ingawa katika hali ya kawaida ilitegemea Simba iingie katika mbinu ya kuzuia kutokana na ubora mchezo timu ya mchezo huo, lakini mchezaji mmoja mmoja wa Sevilla kulinganisha na wao, hadithi ilibadilika tofauti. Waliamua kuwapa mshituko wageni wao na kupishana nao ndani ya uwanja, ikicheza na kufunguka kushambulia bila hofu, wakianza na viungo wao watatu wanaosifika kufanya vizuri na kupiga pasi za kuchezesha timu. Simba ilimudu kuipa pressure safu ya kiungo ya Sevilla ambayo iliongozwa na kiungo mzoefu Evra Benega, ambako kwa kufanya wachezaji kuwa huru, jambo lilowafanya timu hiyo ishindwe kutengeneza nafasi. Kuanzia dakika ya mwanzo ya mchezo, hari ya wachezaji wa Simba ilionekana kuwa ya juu, wakicheza kujiamini, jitihada na mambo mbalimbali, matunda ambayo yalianza kuonyeshwa mapema dakika ya 9 baada ya kupata bao lilofungwa na John Raphael Bocco aliunganishwa vyema pasi ya Meddie Kagere kufuatia shambulio la Simba lilianzishwa na beki Zana Coulibaly. Baada ya kuingia bao hilo, Simba ilichangamka kuendelea kucheza katika mchezo huo kwa pasi nyingi zaidi kupelekea mashambulizi ya mara kwa mara langoni mwa Sevilla. Ilipata bao la pili kupitia kwa Kagere dakika 16 baada ya kunasa pasi ya nyuma beki Sergi Gomez aliyegasiwa na Clatous Chota Chama. Makosa wachezaji wa Simba kushindwa kuokoa mpira katika eneo la kupitia shambulizi, kona ilichagizwa na langoni mwa timu ya Simba ambako waliweza kuyaponza dakika 28 baada ya Sevilla kupata bao na kuanza kupitia kwa beki huyo Sergi Escudo ambaye alimalizia mpira uliobatiza mabeki wa Simba na kumfikia mguuni mwake. Hata hivyo, bao hilo la Sevilla halikudumu muda mrefu, kwani dakika 4 baadaye Bocco alifunga bao la tatu akiunganisha vyema pasi ya Kagere kufuatia shambulizi la kushtukiza baada ya kupora mpira kwa wapinzani wao. Matokeo hayo yalidumu hadi filimbi ya mapumziko ilipomaliza na mwamuzi Hari Sasi ambaye huyu anayo tuzo ama anayo nembo ama ile alama ya FIFA ambayo ameweza kupewa na ni miongoni mwa marefari wenye viwango vya hali ya juu. Sevilla ilipata bao la pili kupitia kwa Nolito, iliunganishwa vyema pasi ya Gil. Simba ilifunga bao la tatu kupitia kwa Chama aliyepata pasi kutoka kwa Bocco. Simba pia iliwatoa Haruna Niyonzima, John Jonas Mkude, Chama, Bocco, Mohamed Hussein, Hassan Dilunga, Mzamiru ya Hassin na Adam Salamba, Rashid Juma na Mohamed Ibrahim. Simba ilichapwa bao la tatu dakika ya 84 iliyofungwa na Queen Promise bao lilosawazisha pia na kuweza kutengeneza mazingira mazuri kabla ya Nolito kupiga bao la ushindi la tano. Simba ilianza na Aishi Salum Manula, Deogratias Munisi, Zana Coulibaly, Mohamed Hussein, Erasto Nyoni, Pascal Seji Wawa, Jonas Gerard Mkude, Clatous Chama, Haruna Niyonzima, John Bocco, Meddie Kagere pamoja na Emmanuel Yano Leo. Sevilla ilianza na Juan Sorino, Jesus Navas, Sergio Escudo, Simon Akajas, Sergio Gomez, Ever Banega, Rogesema, Wizaban Yeda pamoja na Manuel Nolito pamoja na Franco Vazquez. Moja kati ya michezo mizuri, lakini ikumbukwe historia inatengenezwa kutokana na Bocco kuchukua tuzo ya mchezaji bora, lakini kikubwa zaidi ni kwamba wameendelea kumtazama Bocco kwa jicho la tatu. Inawezekana Bocco akapata nafasi kunako michezo mbalimbali inayoendelea, lakini pia kunako klabu hii. Ipo taarifa ambayo imetoka ambako John Bocco ametoa tuzo ya mchezaji bora katika mchezo wa Sevilla dhidi ya Simba kama nilivyokujuza, ambako wamemuona kwa jicho lingine la pili, ambako ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vitarajiwa. Lakini Dream tulizungumza na mmoja ya viongozi kutoka Simba ambaye hakutaka jina lake liwekwe bayana na kutuambia kwamba benchi la ufundi la Sevilla limemuelewa sana Bocco na wamefanya mazungumzo, hivyo mara baada ya ligi kuisha basi Bocco atatimkia kule Sevilla. Hizi zilikuwa ni ndoto kwa Simba na Watanzania kwa ujumla. Endapo angekamilisha basi Bocco atakuwa katika historia ya kukumbukwa. Kila laheri John Raphael Bocco Papa captain kutokea Simba Sports Club. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo endapo basi itatokea tutaona matokeo na matunda ya urafiki wa michezo. Anazungumzia mchezo huu ambako Simba Sports Club imeweza kucheza na Sevilla mchezo wa kirafiki, dakika 90 zamalizika 5-4, Simba akiwa ameonyesha kandanda safi kabisa, lakini John Raphael Bocco akiibuka shujaa wa mchezo huu, lakini bado pia akiwa ametazamwa kwa jicho jingine na benchi la ufundi la Sevilla Football Club kutoka kule Hispania.